Natumai mko vipoa. Karibu sana kwa uchambuzi wa Gumzo News TV, ambapo siku ya kesho Friday Kithure Kindiki atakuwa anaapishwa pale KICC saa 4 asubuhi, na pia siku ya kesho ni public holiday, hivyo ndio serikali imeweza kutangaza. Pia vile vile Musalia Mudavadi ameweza kuteuliwa ama Musalia Mudavadi wameweza kumteua aweze kusimamia ofisi ya Internal Security ama Interior Internal Security kushikilia nafasi ya Kithure Kindiki. So hiyo ndio changes zimeweza kufanyika, na wakiweza kutarajia Kithure Kindiki kuweza kuapishwa siku ya kesho. Hii uamuzi ya kuapishwa Kithure Kindiki imetokea baada ya koti pale High Court, wale majaji watatu kuweza kutupilia mbali ombi la Rigathi Gachagua ya kutaka bado hiyo nafasi aweze kushikilia mpaka vile hiyo kesi itaweza kuamuliwa. So majaji wameweza kutupilia mbali na kuweza kuondoa zile orders zenye walikuwa wameweka ya kumzuia Kithure Kindiki kuweza kuapishwa. Na obvious hiyo uamuzi imeweza kujia kwa shock kwa supporters wa Rigathi Gachagua, na pia vile vile lawyers wa Rigathi Gachagua wameweza kuipokea hiyo habari kwa mshtuko na mshangao zaidi. Hebu tumsikize Ndegwa Njiru jinsi alivyoongea.
Drawn out.
Yes.
So what is your take about?
Save us for the one that was filed by the state.
Mm-hmm.
Conveniently, the state application takes the day, and the applications by us has been considered not to be merited.
Mm-hmm. Mm-hmm.
As much as we respect the opinion of the decision of the court, we still reserve our opinion about it. And our opinion about it is that, like I said, the first day that the court was created for a particular purpose and mission, and that the court was mobilized for a particular works, it has now been come out evidently that we were right when you were asking the court to recuse itself, because you have realized that the court has failed to consider our applications.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Even the most pertinent question of the qualification of Kindiki and who is to determine that qualification, the court did not even deal with it. It avoided that one because it was a poisonous chalice. They completely refused to consider that position. So what we are being told is the IEBC is not necessary when you are seeking to replace the office of the deputy president. That is to mean a madman can become deputy president, a bankrupt person can become deputy president after impeachment, or that is even to say a person who is not a registered voter can become president. And that is why we are saying that the court needs to have a reflective moment whether this is where the way we need to go as a country. People had a lot of hope with the judiciary, that the judiciary would stand between the constitution and the people and play guard to it. But unfortunately, we have been treated to an embarrassment that both the judiciary, the executive, and the legislature are in bed together. So Kenyans are basically on their own, and that's why we are saying, for us, we shall continue to do that which is right, because history one day will absolve us. And we have challenged the court. If they feel that they do not have the duty to protect the Constitution, then history will absolve those who are saying you have it. If they do not have the duty and the fidelity towards the law, and then we are saying that you have that duty and the fidelity, then history will absolve us. If the duty to the court has is to please the executive, and then we were wrong by saying that you have independence of judiciary, then history will absolve us. And it's a very serious case for Kenyans to consider and to ponder. But I want to tell them that Kenyans do not despair. We have a date with destiny on the 2nd August of Tuesday, 2027. You have a right and an obligation to change the manner in which these issues are being conducted. It is not proper for a judge to ignore submissions that were made by counsel in court. We made very heavy submissions on the role of IEBC in this process, but the judges have ignored it. To me, that is judicial misconduct, and the person who is aggrieved by that judicial misconduct has a right to approach the Judicial Service Commission, and we shall be filing that complaint before the Judicial Service Commission so that that ruling can be evaluated. Because it's not a ruling that has been delivered objectively, but subjectively. Thank you.
Itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama hii video na labda hujaweza kusubscribe, na kuomba please chukua muda wako subscribe, pia vile vile na kuomba watch hii video hadi mwisho. Kikubwa zaidi na kuomba uweze ku like hii video. Na wote ambao wameweza kufanya hivyo nataka kuwashukuru sana sana. Mungu aweze kuwabariki kwa sababu hiyo ndiyo njia pekee ya kuweza kusupport hii channel. Mungu aweze kuwabariki. So jinsi mnavyomsikiza Ndegwa Njiru, bila shaka koti zetu ni kama koti sasa hivi imetekwa nyara. Ndiposa unaona wale maloya wa Rigathi Gachagua walikuwa wanajaribu ku make sure hii bench isisikize hii kesi. Kwa sababu tayari malawyers wa Rigathi Gachagua walikuwa washajua uamuzi yenye itaenda kutokea. Kwa sababu kulingana na hao lawyers wa Rigathi Gachagua walikuwa wanajua vizuri hao majaji wakati waliteuliwa na Deputy Chief Justice Mwilu, walikuwa wanajua tayari ni uamuzi gani itaenda kutokea. Kwa sababu inaaminika hao majaji ndio wale majaji wenye Uhuru Kenyatta alikuwa amekataa kuapisha ile wakati, na William Ruto wakati aliingia mamlakani akaweza kuapisha. So obviously ilikuwa inaonekana tu vizuri uamuzi yenye wataenda kutoa itakuwa kwa favor serikali. Ndiposa unaona hawa ndiposa unaona lawyer wa Rigathi Gachagua wakutaka hawa majaji waweze kusikiza hiyo kesi. Na ukijaribu kuangalia sasa issue ya IEBC, tumeona vizuri kabisa koti ijaweza kutackle hiyo issue ya IEBC kabisa kabisa, wamekwepa kabisa. Na ni vizuri imeelezwa vizuri kwa katiba vizuri, lazima IEBC ifanye clearance ya mtu wote mwenye anataka kwenda kujaza ama kuingia kwa nafasi ya kisiasa, kama ni MP, kama ni governor, kama ni president, kama ni deputy president. But sasa jinsi tunavyoona hivi IEBC hakuna kwa ofisi. So IEBC gani ndio ilikuja ikaclear Kithure Kindiki aweze ku assume kwa hiyo ofisi? So ukijaribu kuangalia mambo kama hiyo, ndio mambo yenye tulikuwa tunatarajia koti itupe mwelekeo. Je, jinsi IEBC ilivyo hivi inaweza fanya clearance ya Kithure Kindiki? Sio lazima kuwe na makommissioner ndio wafanye clearance, sio lazima kuwe na chairman wa IEBC ndio clearance ifanyike. Secretariat wa IEBC wanaweza tu clear Kithure Kindiki. So hiyo ndio baadhi ya maswali lawyers wa Rigathi Gachagua walikuwa wanataka kujua kwa hii kesi pale kotini. Lakini tumeona hao majaji wameweza kufutilia mbali hiyo mambo yote na kuweza kuamua vile wameamua hiyo kesi. Hiyo ni ishara tosha kuwa Kithure Kindiki ataenda kuwa deputy wa tatu wa hii nchi chini ya katiba mpya. So ukijaribu kuangalia mambo kama hiyo, anaenda kuapishwa siku ya kesho. Hiyo ni dhihirisho tosha kuwa sasa ndoto ya Rigathi Gachagua kisiasa hapo ndio imezimia. Rigathi Gachagua sasa jinsi tunavyoongea atakuwa former deputy president of Republic of Kenya. So tayari atakuwa recognized tena hivyo, atakuwa recognized kama former deputy president of Republic of Kenya. So ukijaribu kuangalia mambo kama hayo, hiyo ni tayari nyota ya kisiasa ya Rigathi Gachagua hapo ndio imezimia. Hapo ndio mwisho wa safari ya Rigathi Gachagua kwa ofisi ya deputy president. Na ukijaribu kuangalia sasa jinsi hao majaji wanaamua hii kesi, then sasa ni dhihirisho tosha kuwa kama wameamua hivi, ni dhihirisho tosha kuwa mimi sioni Rigathi Gachagua akipata haki pale kotini tena. Sijasema hivyo kwa kuwa mimi na support Rigathi Gachagua, but Rigathi Gachagua ukijaribu kuangalia jinsi hii mchakato ilivyoharakishwa na jinsi hao majaji wamekuwa wakibehave tangu mwanzoni, then ilikuwa tu ni dhihirisho tosha kuwa Rigathi Gachagua kupata haki ilikuwa ni vigumu, kwa sababu unaona serikali wakitoa pendekezo pale kotini ama serikali wakiwasilisha kesi hapo kotini yenye inahusiana na Rigathi Gachagua, wanasikizwa, wanaamua, uamuzi inaenda kwa serikali. But Rigathi Gachagua ilikuwa kila akifanya application ya maybe ya kesi pale kotini wanatupilia mbali. Koti haijakuwa ya kumsikiza Rigathi Gachagua tangu mwanzoni. So ukijaribu kuangalia hivyo, hiyo ni dhihirisho tosha kuwa tayari mahakama imetekwa nyara. Saizi mwananchi inafaa ukae ukijua tu uko kivyako. Mpaka unakaa hivi unajiuliza kumbe hata afadhali. Na ni kama hii ndio wananchi sasa wata take hiyo route. Kwa sababu kwa hivi jinsi tunavyoelekea hivi, kama hizi kesi mwananchi atakuwa anapeleka kesi kotini then asikizwi, wanatupilia mbali, inakuwa state ndio imewin hiyo kesi, then hii itakosesha mwananchi imani pale mahakamani. Na ndio utaona sasa mwananchi ataanza kwenda pale barabarani. Ndipo unaona sasa afadhali vile jinsi walienda barabarani wakafanya maandamano mpaka finance bill, rais hakuweka kidole, hakutia sahihi kwa finance bill ikaweza kupita, aliweza kuifutilia mbali kwa sababu ya power ya mwananchi kwenda pale barabarani. So hizi masiku zenye tunaenda hivi, kwa sababu tayari koti ime demonstrate clearly kuwa hawatakuwa wenye kufuata sheria na kusikiza na kufuata katiba na sheria jinsi inavyoeleza, then dhihirisho tosha kuwa mwananchi sasa atakuwa na imani na mahakama, atakuwa anaenda kwa barabara mpaka vile serikali itaweza kumsikiza. Hiyo ndio dhihirisho tosha inaonekana hapa, kwa sababu Rigathi Gachagua sio hata kweli, matamshi ya Rigathi Gachagua ilikuwa matamshi mabovu, hakuna mwananchi alipenda.
uongozi wa Rigathi Gachagua. But in reality ingefaa tuangalie kuwa ingefaa at least justice ifuatwe, justice, Rigathi Gachagua apate justice sawa na vile sheria ifuate. Wakimuondoa kisheria hakuna Mkenya wote atalalamika, itakuwa tu sawa. Lakini jinsi wanaharakisha hii process hivi, jinsi koti imeamua hivi, ni dhihirisho tosha kuwa pia hata hii kesi Rigathi Gachagua sioni akipata haki pale kotini. Huenda au majaji wakubaliane na uamuzi ya National Assembly sawa na Senate. Na pia vile vile hii uteuzi ya Kindiki haitaleta mageuzi yote, kwa sababu Kindiki ni mpole. Kindiki pale ataenda tu anyamaze kwa hiyo ofisi, atasikika. Rais atakuwa anafanya mambo yake, hata ataleta finance bill tena ya 2025 2026. Kindiki atajaribu ku complain kwa vyovyote kuhusiana na hiyo maneno. Kindiki atakuwa tu pale kwa ofisi kama flower girl, kama puppet, kama kikaragosi, atakuwa tu pale kwa hiyo ofisi tu kama tu kiongozi yule mwenye, yani atakuwa na mashiko yote, kwa sababu yeye hawezi kataza, hawezi mwambia rais hapana, hii tusifanye hivi hivi, hawezi mkosoa. Na hiyo ndio Rais William Ruto alikuwa anataka deputy kama huyo. Hakuwa anataka mtu kama Rigathi Gachagua mwenye atakuwa akimquestion. Rigathi Gachagua mwenye ako na ambition ya after 2027, after 2032, Rigathi Gachagua alikuwa na hiyo ambition. But William Ruto amekill hiyo ambition ya Rigathi Gachagua. So ameona kwa sababu huyu atakuwa anamdrive vile anataka, huyu Kithure Kindiki atakuwa anamfanya vile anapenda, then ndiposa unaona ameamua kuchoose huyo. Pia vile vile huyu Kithure Kindiki ndio alikuwa chaguo la Rais William Ruto 2022 wakati alikuwa anatafuta mgombea mwenza. So ni kama amerudi pale kwa matapishi yake, amerudi kule. Wabunge walimuadvise wakamwambia chukua Kithure Kindiki, wachana na Rigathi Gachagua, lakini yeye akachagua Rigathi Gachagua. Sasa ni kama saizi amekuja kumeza maneno yake na kufuata ile advice yenye wabunge walimpatia ile wakati. Ndipo sasa unaona Kithure Kindiki amechaguliwa kwa sababu yeye ndiye alikuwa chaguo lake 2022, but akaacha hiyo chaguo lake. Pia kujaribu kuangalia hata mambo mengine, huyu Kithure Kindiki kuweza kuchaguliwa ni kwa sababu Kithure Kindiki anajua William Ruto in and out, kwa sababu yeye ndiye alikuwa lawyer wake kwa ile kesi ya ICC kule Hague. So kujaribu kuangalia mambo kama hiyo, obvious hapa ilikuwa wakati wa William Ruto kuweza ku reward Kithure Kindiki. Ndipo sasa unaona imekuwa William Ruto amekuwa na wepesi ya kuweza kumchagua Rigathi Gachagua, kumchagua Kithure Kindiki. But sasa yeye atakuwa tu pale obvious, zile order zote zenye Rais William Ruto atatoa, either ni mbaya ama ni mzuri, itabidi Kithure Kindiki aweze kufuatilia na kutekeleza, kwa sababu asipotekeleza ataenda route ya Rigathi Gachagua. But Kithure Kindiki akumbuke yeye ameenda tu pale Kenya Kwanza bila chama, sawa na bila mkataba. Yenye amemtokea Rigathi Gachagua pia yeye si ngumu kuweza kumtokea. Hiyo akumbuke. Akumbuke pia 2027 huenda atemwe nje. Wataenda na William Ruto mpaka 2032, huenda William Ruto achague mgombea mwenza mwingine. Ama kama atakuwa na ambition, kama atakuwa mpole na anyamazia hapo, bila shaka huenda waweze kuenda pamoja. But pia chenye kinajidhihirisha wazi, Kithure Kindiki kwenda convince watu wa Mount Kenya tena itakuwa ni vigumu, kwa sababu tayari watu wa Mount Kenya wako na hasira na wamenyamazia hasira yao, wanangoja 2027. So Kithure Kindiki kwenda convince watu wa Mount Kenya na kuweza kuwatongoza wa support William Ruto, bila shaka itakuwa ni vigumu kwa sasa. So William Ruto support amelose pale Mount Kenya. Pia Kindiki aweze kukumbuka hakuna vile ataenda kule Mount Kenya awaambie sasa ni wakati wa Mount Kenya mkuje pamoja. Itakuwa ni vigumu kwa sababu mambo yenye imemchongea Rigathi Gachagua mpaka akaweza kung'atuliwa mamlakani ni kwa sababu yeye kuweza kupush sana umoja wa Mount Kenya, na William Ruto hataki mambo ya umoja wa Mount Kenya. Ruto anatumia tactics ya dividing and rule. So Kithure Kindiki kwenda kuambia watu wa Mount Kenya huko hivyo mkuje pamoja nyinyi kama watu wa Mount Kenya itakuwa ni vigumu kwa sababu hiyo ndio imemchongea Rigathi Gachagua. So hiyo ndio jambo ambalo inafaa Kithure Kindiki akumbuke na aweke akilini. Sijui unaweza sema nini, lakini ndio uchambuzi wa Gumzo News TV. Kama kuna maoni tofauti, comment section na itakuwa ni vizuri. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.